Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Nadhani kila mchezaji ameona tulichocheza. Hatujacheza vizuri sana. Nadhani makosa tumeyafanya, wenzetu wameweza kuitumia, wameweza kupata matokeo. Lakini nikiwa kama kiongozi, lazima niongoze wachezaji wenzangu vizuri kabisa. Tumepoteza mechi, tuinue vichwa juu tuweze kufanya vizuri kwenye mashindano. Hapa nadhani tumepata picha halisi zaidi ya mashindano tunapoelekea. Mashindano ni magumu na kila siku tunapokaa kambini ama kwenye mazoezi lazima tunaongea kila siku. Mashindano ni magumu. Hii timu ambayo tunaonekana kwenye mashindano ndo sio wazuri sana kuliko wote, lakini wameweza kutufunga katika mchezo wa leo. Nadhani wenzetu walijiandaa kuweza kulipa kisasi kwa sababu mechi ya kwanza tuliwafunga, lakini sisi mwalimu anaandaa bado timu. Anajaribu kila mchezaji aweze kucheza na aweze kufanya kitu kizuri na aweze kumshawishi. Kwa hiyo na imani tutaendelea kufanya vizuri, tunajiandaa kwenda kwenye mashindano. Kupoteza mechi ya kirafiki, tutafanya vizuri kwenye mashindano, tutaenda kufanya vizuri zaidi. Najua mashindano yako nyumbani, support inakuwa kubwa, kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano.
Maswali mawili.
Mnaenda kama bingwa mtetezi wa kombe hili ambao mmechukua, ila ukiangalia asilimia kikosi kuna mabadiliko mengi sana, maingizo mengi sana mapya. Je, mnazungumziaje kuelekea mashindano ya CECAFA ambao mnaingia kama bingwa mtetezi na mabadiliko yaliokuwa kwenye kikosi chenu cha ukiangalia na mara ya kwanza mcheza?
Kwanza hatuendi kama bingwa mtetezi. Sisi tunaenda kama tunataka nafasi ya kwenda qualify kwenda AFCON. Nikiwa kama kapteni najua wachezaji wote wapya na kocha anajua kuna wachezaji wengine wameingia wapya kwenye timu. Basi tunajaribu wale wageni ambao wapo kwenye timu tupate muunganiko wa haraka ili tunapoenda kwenye mashindano sisi tunachotafuta ni tiketi ya kwenda AFCON. Tunajua sisi ni bingwa mtetezi katika mashindano ya CECAFA, lakini hatuangalii hilo kwanza. Tunaloangalia sisi lililopo mbele yetu, kushinda kwenye kila mchezo kwenye mashindano ili kuweza qualify kwenye hatua ya AFCON.
Swali la mwisho.
Unadhani muda uliosalia utatosha nani mwalimu kuiunganisha timu kabla ya mashindano?
Kwangu mimi kama kiongozi wa timu wa wachezaji naona muda hautoshi. Kwangu mimi naona muda hautoshi, sijui kwa mwalimu. Nadhani kitu chochote tumwachie mwalimu kwa sababu tumepata muda mchache sana wa kufanya maandalizi, na sisi ambao tulicheza nje tumechelewa kuripoti kambini kwa sababu ya timu zetu, ratiba nyingine, lakini mwalimu bado anaona kuna kitu kikubwa ambacho tunaendelea kukifanya. Lakini kwangu mimi kama mchezaji naona bado hatuna muda mrefu mpaka kwenye mashindano. Tumebakisha wiki moja kwenda kwenye mashindano. Kwa hiyo tutafanya vizuri kwa siku ambazo zimebaki.
Captain, asante.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike.